Wafanyakazi wanaotochangia serikali na katika private sector ni zaidi ya milioni 1, na waajiri waliokwisha jisajili ni zaidi ya 10,702 mpaka sasa hivi tunapozungumza. Na ndio maana bado tuna insist wale ambao hawajajisajili hasa ni wabaki wadogo wadogo katika private sector. Milioni 867 zimelipwa katika mwaka huu wa fedha uliopita na zimekwenda katika magrupu kadhaa, lakini kwanza ni katika huduma za matibabu, lakini pia kwa wale ambao walipata ulemavu. Kuna wachache ambao walipata ulemavu, wale tayari tumekwisha anza kuwalipa yale malipo ya kila mwezi, na hayo yatakuwa yakiongezeka kwa sababu yanaongezeka actually kila mwezi. Wale wanakuwa katika payroll yetu kila mwezi. Mtu akishapata ulemavu haswa wa kudumu ule anakuwa katika payroll yetu ya kila mwezi, kwa hiyo ataendelea kulipwa kila mwezi. Kuna zaidi ya 10,000 vile vile ambao hawajajisajili. Na ndio maana tunashirikiana sasa na taasisi nyingine, na ndio maana vile vile unaona serikali inaweka mkazo. Mheshimiwa Jenista Mhagama tarehe 27 mwezi wa 7 kule Mbeya aliagiza wale wote ambao hawajajisajili wafanye hivyo. Na toka atoe agizo lile kumekuwa na mwitikio mkubwa sana, kwa sababu tangu wakati ule ni zaidi ya waajiri 2,700 wamekwisha tekeleza agizo lake na waendelea kutekeleza kwa kasi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali kwa kweli kufanya hivyo. Tumekwisha kutana na mazingira ambapo madai yanayoletwa si sawa. Tuna wataalamu wetu madaktari wanayapitia yale, na pale wanapobaini hivyo basi watu tunarudisha hospitalini na tunawafahamisha waajiri.
Hawa wafanyakazi wanaoumwa wakiwa kazini, wanaopata ulemavu wakiwa kazini ni wananchi wetu, lakini la pili ndio wanaochangia kwenye gurudumu la maendeleo. Kwa serikali iliona kuna umuhimu sana kuwatizama watu kundi hili kwa utaratibu tofauti kidogo. Kulikuwa na sheria, lakini ikaja sheria ya kuestablish mfuko mwaka 2015, wakaanza kazi na tunaona tayari kama taarifa inavyosema wameshaanza kufanya kazi kubwa sana. Watu wengi wameanza kulipwa fidia na mafao mbalimbali kwa mujibu wa sheria. Kubwa mimi niwaombe waajiri kwenye mkoa wetu wa Mwanza na kanda yetu hii. Maana tumeona hao walioko hapa leo wanaojengewa uwezo ni waganga na madaktari kwenye kanda yetu hii takriban 100 na wanafanya kazi nzuri, kwa sababu hawa ndio wanaotathmini sifa za ugonjwa au ulemavu ili mtu aweze kupata sifa za kupata mafao. Lakini pili, kuharakisha ulipaji wa mafao. Mara nyingi tumekutana na kesi si huku mikoani za mtu kapata ajali kazini, lakini anaonekana kutokuja mwajiri kutokumjali. Hili ni kosa kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa na sisi kama serikali tutafuatilia, kwa sababu hizi sheria sisi ndio baadhi ya wanaosimamia. Tutafuatilia, na mimi niseme waajiri wasisubiri kusigana sigana. Ni jambo linalosaidia wananchi wetu. Wafanyakazi hawa ndio wanaofanya wao biashara na uwekezaji wao uendelee kuwepo. Kwa hiyo hakuna haja ya msingi kama sheria ipo na kuna namna sasa ya kuwatizama wafanyakazi, tutumie fursa hii ambayo serikali imeiweka, na haswa tunapoenda kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda.